Particular person, isn't it? Watoto wako shule, they are very innocent. Let's assist those teachers. That's why waleta mambo ya teamwork, isn't it? Let's mentor them. Unatoa mwalimu, ati mwalimu ni mlevi, unamtoa Bokoli FYM, unampeleka Kakimany FYM. So unaongeza ulevi. Now in between Kakimany and vituo mingi ya pombe iko sasa, hawezi fika shule. Let's have them within so that we can control them.
Ni nzuri. Huwa nasikia watu wanasema sakwaje school da, lakini kumenyile khaye khubole ndiko masomo inaleta mwangaza katika jamii yako. Ukienda kwa boma ya mtu na uone mambo makubwa makubwa, watu wasido wasido wamefika, ujue ya kwamba alifanya bidii ya kusoma mwenyewe na pili akapeleka wanawe shuleni, na hiyo yote inaleta nguvu katika jamii. Ukiona mtu kama chifu huyu ujue ya kwamba alipita shule, lakini ukisema hata usipoenda shule utaishi, utafanya kazi zingine, ndio maybe unaweza fika tu kiwango cha kuwa village elder, lakini mambo ya sub chief, chief kwenda mbele, watasema leteni certificate. Kwa hivyo kama mwalimu, na wahimizeni tuzingatie masomo, tusiogope.
Mjue kuwa ni directive ya serikali kwamba kila mtu aregister kwa SHA, na kama hujaregister kwa SHA, ile siku utakuwa admitted kule Webuye ama Bungoma County Referral Hospital, lazima utasajiliwa. Kwa hivyo ni vizuri ufanye hima ujiregister ili ikusaidie. Ukiregister kwa SHA, ukienda kwa hizo hospitali za level 2 na level 3 utapata matibabu bure, lakini utakapoenda ile ya level 4 na 5, hapo sasa ndio utalipa, na watahitaji kama umekuwa registered na umelipa mwaka mzima utahudumiwa. Na kama una pesa na umeregister na umelala kule, mambo ni rahisi. Kuna hii mambo ya Hustler Fund, unaweza kukopa kule ulipe, alafu SHA ikutoe kwa hospitali na uendelee kulipa hiyo deni. Sasa kama uko na SHA hapa, kama uko kwa Hustler Fund umekopa na hujalipa, ulipe, kwa sababu siku moja ikupata kule na hujamalizia mambo ya mwaka, utakuwa kwa shida, si sawa? Na hiyo pia inatusaidia kwa sababu ime minimize mambo ya watu kuita harambee ili tukaramikie matibabu.
Kulipa cash imekuwa ngumu. Watu inatakana tuende tujiandikishe na SHA. Itatusaidia, itatupa ma services mzuri, na ukienda kule Kingdom hautahangaika. Kuna watu wengine wanapeana information mbaya, ndio wanapata amewekea pesa mingi.
Chenye nimependa kuambia kila mmoja aliye hapa, kama wewe ni mfanyakazi, tengeneza mambo yako. Siku moja utaenda nyumbani, siku moja utastaafu. Mimi nimebakisha miaka 10 nistaafu. 2035 mwezi wa pili tarehe 25 mimi nitakuwa niko nyumbani. Saa 5 kamili nitakuwa naenda nyumbani. So wapendwa ambao mko hapa, tengenezeni mambo yenu. Kama una vile mwalimu ako na bendi 3, tengeneza zile bendi, mambo yako yawe mazuri. Nataka kusema kwamba unapokuwa nyumbani, unapostaafu, kama umetengeneza mambo yako, utaishi maisha marefu ukiwa kule nyumbani. Pesa zako za kustaafu sio za kwenda kujenga nyumba, sio za kwenda kufanya mambo tofauti. Zile pesa ni za kukula.
Enda kanisa wanacheka mara mingi sana kwa siku. Wanaenda mikanda wanakunywa chai, hata wanapepa mandazi, wanapepa njugu. Sisi nasi tunakaa kwa miti, kwa muavocado. Saa ingine avocado inateremka chini na kugonga kwa kichwa, umekaa hapo umefanya hivi. Sasa tukaelewana na ndugu Ben ya kwamba sisi hatutafanya hivyo. Tunataka kuanzisha group yetu, mimi, Ben na my brother na wengine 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 marafiki zetu, sisi pia tuwe na mkanda. So that tunakula pia mandazi, tunacheka na ujue kucheka, wanasema laughter is medicine. Sasa tumeamua ya kwamba sisi tutakuwa na furaha kama wanawake na tutaishi muda mrefu.